Madaktari wanahofia kuwa mpango wa afya bora kwa wote utasalia kuwa ndoto, tatizo kuu ikiwa idadi ya wataalam wa afya. Pendekezo la Shirika la Afya Ulimwenguni ni daktari mmoja kwa wagonjwa 1,000, na hilo litaafikiwa nchini baada ya takriban miaka 50.
Before devolution, the population we had at that point and the Kenyan population now has changed. But the number of healthcare workers, as you all know, has deteriorated or remained constant.
Majengo bila wahudumu wa afya, hiyo ni siasa.
Wataalam wa afya wametoa wito kuwepo kwa usawa katika ajira ya wahamasishaji wa afya ya jamii na wahudumu wa afya ili kuhakikisha huduma bora zinatolewa kwa mgonjwa.
The health promoters cannot replace the mainstream health workers. You are going to see more people, more patients coming into health facilities, but when they come there, they are going to find there are no health workers to see them.
Government need to employ the 20,000 healthcare workers that were promised.
Upungufu wa vifaa muhimu vya matibabu pia umetajwa kuwa changamoto. Hili limepelekea kuchelewa kwa tiba na kutatiza upeanaji wa huduma kwa wagonjwa.
We have seen situations whereby the doctors are deciding which patients need the drug, while all of them are admitted in the hospitals, or which ones need to be referred.
Tumeona Wakenya wakisumbuka na wengine wakifa kwa sababu hawawezi kugharimia matibabu.
KMPDU inasema wagonjwa wa maeneo ya mbali wanaotafuta huduma maalum mara nyingi huhitaji kusafiri hadi Nairobi kutokana na upungufu wa rasilimali katika maeneo wanakotoka.
Solidarity forever.
Muungano huo umetangaza mipango ya maandamano ya amani tarehe 12 mwezi Septemba, ukiitaka Wizara ya Afya kutimiza ahadi zilizoainishwa katika manifesto ya Kenya Kwanza. Ben Kerera, K24, Nairobi.